Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako wewe unaungana nami hivi sasa. Unaweza ukaniambia uko wapi na unaipataje sauti hii popote pale ambapo unaambatana nami hivi sasa, kisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha kwamba unafanya hivyo. Lengo ni kuwa unapata taarifa mbalimbali kila mara zinapojiri kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, na mimi niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba wewe unaifahamu katika uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na habari kwa undani. Sasa najua unafahamu ama una kumbukumbu kuhusiana na taarifa ya kuondoshwa kwa kocha aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Pablo Franco Martin ambaye ilitangazwa siku si nyingi zilizopita, na hivyo hajahudumu hata msimu mmoja hujakamilika tangu kuondoka kwa Darosa ama kocha aliyekuwa wa Simba ambaye hivi sasa naye amepata kibarua kipya siku chache zilizopita, na hivyo siku chache pia zilizopita ametangazwa kuweza kuondoka kwa kocha Pablo Franco Martin kupitia barua maalum kwa umma ambayo imeandikwa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia CEO Barbara Gonzalez ama ofisa mtendaji mkuu, ikiashiria kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukaeleza wazi kwamba ni kuto kufikia malengo ya kile ambacho kiliwekwa kwenye mkataba, lakini pia makubaliano yao ya awali wakati anakuwa kocha. Zilikuwepo taarifa nyingi sana zinazomhusisha Pablo Franco Martin wakati anajiunga na Simba hapo awali kuhusiana na CV yake, lakini taarifa ambayo nataka nikujuze sio sana kuhusiana na Pablo, ni mrithi wake ndiye ambaye ni taarifa inayogonga vichwa vya habari hivi sasa, akiwa ni kocha mkuu wa APR ya Rwanda Mohamed Adil Erradi ndiye anayetajwa kuwa mrithi wa Pablo Franco Martin katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa kwamba kocha mkuu wa APR ya Rwanda Mohamed Adil Erradi ametua Dar es Salaam kimya kimya kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mabosi wa Simba, huku pia akiwa ameomba ruhusa ya mapumziko katika klabu yake. Simba imekuwa katika kipindi cha kufanya mabadiliko makubwa ndani ya timu hiyo. Hii ni kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri, ikishindwa kutetea mataji yake yote ambayo ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara, Kombe la Shirikisho la Azam Sports, huku pia ikibeba Kombe la Mapinduzi pekee. Tayari rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji ameweka wazi kufanya uamuzi mgumu klabu hiyo hapo baada ya kufungwa 1-0 na kuvuliwa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Sports tumezungumza pia kwa maana ya kile ambacho tumetazama kupitia chaneli yetu, lakini tunafahamu kwamba Simba imemleta nchini kocha huyo kabla ya mchezo dhidi ya Young Africans kuficha jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo ya kujiunga na timu hiyo, ambako alitoa Dar es Salaam na kufichwa kwa takribani siku tatu. Kiongozi mmoja wa APR ambaye hakutaka kutajwa jina lake ametueleza kwamba Adil ameondoka Rwanda tangu Ijumaa na ametuambia anakwenda likizo ya kupisha ratiba ya mechi za timu za taifa, lakini kwa udukuzi wetu tunafahamu kwamba Simba ndio wamemuita, huku pia hakuna ambaye amemtafuta kumuuliza kwa sababu ana mkataba wa miaka 3 na APR. Tunachofahamu ni kwamba Simba ndio waliomuita kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Hakwenda Mwanza, maana makubaliano yao ni mazungumzo ya kufanyika Dar es Salaam. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali mwenyewe ameeleza wazi kuhusu kuzungumzia swala hilo la kocha. Amesema swala hilo siwezi kusema kama lipo au halipo kwa sababu bado sijafika ama halijafika kwangu. Kuhusu ishu ya Pablo, ni kweli hajafika malengo ya sababu hajafuzu nusu fainali ya michuano ya kimataifa wala kutetea ubingwa wa ligi, hivyo tunasubiri ripoti yake ambayo kwa kiasi kikubwa kwa sasa haipo tena. Hii ni mara baada ya kupewa mkono wa kwaheri. Katika hiyo pia tu anaeleza kama baada ya kutuma ripoti hiyo ndipo ambako alitangaziwa na kupewa mkono wa kwaheri na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako barua ilitolewa na ilieleza wazi kuhusiana na kile ambacho kwa upande mwingine naweza kueleza wazi kwamba ilikuwa ni barua ya mkono wa kwaheri iliyokuwa imeandikwa taarifa kwa umma, klabu ya Simba ikiwa imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha huyo Pablo Franco Martin pamoja na kocha wa viungo ambaye kwa kiasi kikubwa naye alilalamikiwa Daniel De Castro Reyes, ambako uongozi wa klabu ya Simba ukamshukuru kocha huyo kwa mchango wake ndani ya klabu hiyo, lakini kipindi chote pia kumaliza msimu kikosi hicho pia kitakuwa chini ya kocha msaidizi Shabani Matola katika michezo iliyosalia takriban mitano. Nikipitia ni michezo mitano, kuna mchezo unaochezwa Alhamis June 16 Simba dhidi ya Mbeya City Dar es Salaam, lakini mchezo wa pili utakuwa ni tarehe 19 kama ratiba itakwenda hivyo, ambayo itakuwa ni June 19 Simba dhidi ya KMC ambako mchezo utachezwa hapo. Lakini Alhamisi ya 23 June itakuwa ni Simba dhidi ya Mtibwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Michezo miwili watamalizia nje ya Dar es Salaam, utakuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Simba, itakuwa ni Jumapili ya Juni 26, lakini watamaliza ligi June 29 dhidi ya Mbeya Kwanza ambako Simba atakuwa ugenini wakiwakabili. Hiyo ni kwenye mwezi wa June, na hii ni ratiba ya mechi tano za mwisho za NBC Premier League 21, 22 ambazo Simba watazicheza moja kwa moja, lakini hayo ndio ambayo yapo wazi katika mazungumzo ambayo yapo ya awali. Lakini kocha ambaye anatarajiwa kuweza kujiunga na Simba ndio huyo nilikutajia kutoka pale APR ya Rwanda, na kwa kiasi kikubwa kama mazungumzo atakwenda vizuri, basi huenda wakamtangaza mwanzoni mwa msimu. Lakini katika michezo mitano iliyosalia yupo Seleman Matola Veron ndiye ambaye anatarajiwa kuweza kiongoza kikosi hicho katika michezo mitano iliyosalia na kuona ni kitu gani cha kuweza kufanya. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie, kisha mimi nitayasoma na kupitia kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika.